Aidha, ni jambo la faraja pia kuona huduma hizi itazalishwa na kusambazwa katika hospitali mbalimbali za serikali na binafsi ili kuhakikisha wananchi wanapata matibabu bora na ya kisasa zaidi. Juhudi hii ya serikali inafanya vituo hivi vya mitambo ya kuzalisha hewa tiba kufikia vinne, ikiwemo kilichojengwa katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja na hospitali ya wilaya ya Mwera Pongwe kwa Unguja na hospitali ya vitongoji kwa Pemba. Ni muhimu tukafahamu kuwa serikali ya awamu ya 8 imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali ili kuhakikisha sekta ya afya inakuwa na madaktari bingwa na vifaa vya kisasa vya kutolea matibabu bora kwa wananchi. Hivyo shughuli hii ya leo ya uzinduzi wa mitambo hii ni hatua muhimu ya kuelekea kutimiza dira ya maendeleo ya Zanzibar ya 2050 ambayo inalenga kudumisha mfumo wa upatikanaji wa huduma za afya kwa wote ambazo zitatolewa kwa wataalamu bingwa kwa kutumia teknolojia na vifaa vya kisasa. Kupitia Wizara ya Afya itaendelea kuweka mazingira bora ya utoaji wa huduma ikiwemo kuifanyia ukarabati hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja, kuendeleza ujenzi wa vituo vya afya, kuimarisha upatikanaji wa vifaa tiba sambamba na kukamilisha ujenzi wa nyumba za wafanyakazi wa sekta ya afya ili waweze kukaa karibu na sehemu zao za kazi. Natumia fursa hii kuwataka watendaji wa Wizara ya Afya ambao watakuwa na jukumu la kuiendesha mitambo hii kuhakikisha wanaitunza na kuifanyia matengenezo kwa wakati uliowekwa na kuitumia kwa uangalifu mkubwa kulingana na maelekezo sahihi ya utumiaji wa mitambo hii. Kadhalika, na uagiza uongozi wa Wizara ya Afya kusimamia kwa karibu uendeshaji wa mitambo hii ili iweze kudumu kwa muda mrefu, na msisite kuchukua hatua za haraka pale itakapobainika kuwepo kwa uzembe utakaosababisha uharibifu wa mitambo hii. Vile vile, Wizara ya Afya ihakikishe inakamilisha yale yote ambayo yanahitajika kuifanya mitambo hii kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa, lakini pia kuhakikisha ulinzi unapatikana kwa masaa 24.
Tumewekeza mtambo wa oxygen vitongoji Pemba, Mwera Pongwe, na huu ni watatu wa aina yake ambao tunaozindua leo hapa katika hospitali ya Lumumba. Naamini kwamba kuanzia sasa hivi tena hatutakuwa na haja ya kusafirisha machupa matupu kupeleka Dar es Salaam tukirejesha na gesi hapa. Na kwa hiyo basi tumeweka katika majengo yetu yote, tumeweka tukijenga hospitali mpya tunatia pipe moja kwa moja mpaka kwenye kitanda cha mgonjwa. Ni matarajio yangu kwamba wahudumu wetu wa afya watakuwa na ari mpya na nguvu mpya wa kutoa huduma bora kwa wananchi na kuongeza kasi katika majukumu yao haya. Kwa vile serikali inawajali wahudumu wote na itahakikisha kwamba inawapa ushirikiano wa aina zote. Kwa hivyo naamini kwamba itakuwa ni chachu kwa wafanyakazi wa afya kufanya kazi kwa moyo mkunjufu na kufanya kazi kwa imani kubwa sana kwa wagonjwa wetu.
Our last replenishment showed their commitment to the participation of this mission with a record pledge of $15.7 billion for the three diseases and for resilient and sustainable health systems, in addition to over 5 billion to fight COVID-19 and mitigate its impact against the programs for HIV, TB, and malaria. So continued donor support allows us to be here today to launch these new plans. In addition, all the efforts we have made together in the past 20 years through the fight against HIV, TB, and malaria have also strengthened the country's health systems. So we are opening here the plants today through the Global Fund's COVID-19 response mechanism, and with 5.3 million for the national COVID response and pandemic preparedness, Zanzibar is acquiring oxygen equipment Mobile X-ray service vans for active case finding, digital X-rays, GeneXpert cartridges, and activities to reinforce laboratory capacity and service.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.